Batani niko na Brina, moja kati ya wanasema upcoming actress ambao kiukweli na kupromise atakuja kusumbua na atakuja kufanya vizuri kinoma noma. Mimi naitwa Edson Maziwa, leo kwenye Batani napiga story na Sabrina. Crown TV ndio sehemu pekee ambapo tunapiga hizi story zote. Unaweza ukajiuliza hizi story mbona kali? Piga tu mstari, waambie kwamba Batani ime switch on ili tupate story zote leo kwenye Batani. Okay, sawa. Uko poa lakini
Niko poa sana.
hongera kwa hatua zako.
Asante.
Mimi ni shabiki yako pia. Nimeanza kukuona kwenye modeling kwa maana ya Vixen, kwenye music video ulifanya vizuri pia.
Yeah. Yes. Yeah. Asante.
Sabrina ni nani?
Ukimwongelea Sabrina unamwongelea nje ya kamera ni mama.
Mtoto wangapi?
Mtoto mmoja wa kiume.
Wa kike wa kiume? Wow.
Yeah.
Noma, mlinzi.
Yeah, kabisa.
Okay. Tulianza kupata mtoto before tujaingia kwenye purukushani hizi za kiwanda cha burudani, au tulimpata mtoto tukiwa kwenye kiwanda cha burudani?
Nimempata mtoto kabla.
Okay. Kwa zile mbanga zote tunakuona tayari pale, injini imeshashusha mzigo.
Tayari. Yaani niliona ilikuwa bora. Nilikuwa na machaguo, yani kwamba ningeamua kutoa labda, alafu nikasema kwamba nikiwa na wakati sahihi nitazaa, lakini nilisema no.
Okay.
Labda Mungu kanibariki, labda ndo huyu huyu unajua.
Bonge moja la uamuzi.
La, asante.
Hongera kwa hiyo. Unajua mtu akikuona hivi anaweza asizanie kama una mtoto. Tena sasa hivi umepata mwili unajua.
Yeah, kabisa.
Uongo. Okay. Tuko naye baba mtoto mpaka sasa hivi.
Hapana.
Sababu ilikuwa ni nini hadi kuondoka kule? Sababu unakwambia malezi mazuri ni ya baba na mama.
Sitakagi kumuongelea kwa sababu ni mtu ambaye hayupo kwenye maisha yangu muda mrefu sana.
Okay.
Na hana support yoyote ile kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye siwezagi kumuongelea na sitakagi kumuongelea.
Okay.
Ila ilitokea tu kwamba Mungu hakupanga mimi kuwa na yeye basi.
Na hatutomzungumzia. Sawa, nimekubali hilo.
Yeah.
Akusupport kuanzia kwenye mimba au baada ya mtoto kuja duniani?
Inakuwa ngumu kusema, lakini acha niseme
Na yeye alihakiki kabisa kwamba yeye ndo alikuwa mwanaume wako wa kwanza.
na yeye alikuwa mkubwa sana kwangu. So alikuwa mkubwa. Alikataa mimba. Baada ya kuikataa, mi mamangu ni mtu mmoja mwelewa sana. Aliniambia unataka kuzaa, unataka kufanya nini? Nikamwambia mama, mimi kutoa mimba siwezi. Unajua ukiwa kwenye umri fulani alafu ukijiona bwana mbona kama mimi ndo wa moto kipindi hichi.
Matured.
Alafu ndo umejaribu tu.
Umo imekuja.
Sio rahisi kukubali kwamba nazaa. Lakini pia nilikubali kwamba nizae kwa sababu labda ya mapenzi. Labda nikishajifungua, yes.
Kwa sababu ulikuwa unampenda.
Nikishajifungua labda atafikiria kitu kuhusu mimi. Lakini pia ilikuwa tofauti.
Okay.
Nimejifungua lakini bado mambo yakaendelea kuwa yale yale. Nakumbuka baada ya kujifungua alikuja baba yake, alitoka Moshi. Alitoka Moshi akaja akamuona mtoto, wakahakiki kwamba huyu mtoto ni wa kwao. Alikuja pamoja na kaka yake. Yeye mwenyewe hakuja.
Yeye kuja kwa kiki na hamkuwa na tatizo lolote, na ukupataga nafasi ya kumuuliza kwa nini ukuja?
Hakuja. Hakuja. Basi tu aliamua.
Wewe ulikuwa unamkwaza.
Hapana, lakini hata kama nilikuwa namkwaza.
Kuwa mkweli, kuwa mkweli.
Hata kama nilikuwa namkwaza, nilikuwa kwenye umri ambao unaweza ukaniambia kitu nikakaa nikakusikiliza.
Mdogo.
Kwa sababu mimi naamini mtu hata kwenye ndoa, mtu anapotoka nyumbani anaenda kuishi na mume, yani yule mume anaishi naye ndo baba yake. Kwa hiyo alikuwa na kila sababu, kama kuna vitu ambavyo alikuwa anaviona kwangu havipo sawa, alikuwa na sababu zote zile, yani zote za kuniweka mimi kwenye mstari.
Do, noma sana.
So baada ya kujifungua ukupata nafasi ya kuongea naye?
Baada ya kujifungua maisha yaliendelea, kwa sababu kwanza nakumbuka kuna kitu ambacho mi kinaniumaga sana. Nishasema naweza nikawa na act nimetoa hichi kitu moyoni kwa watu, lakini kwangu mimi hakijawahi kutoka. Aliwahi kunipiga nikiwa na mtoto mgongoni, that moment.
Hapo mnaishi wote au kabla mlikuwa mwishi wote?
Hapana. Mtoto aliumwa, alikuwa mdogo sana, alipata shida kama kupungukiwa damu. Kwa hiyo akalazwa. Baada ya kulazwa pesa ikakosekana. Kwa hiyo ikabidi mimi nitoke pale hospitali na yule mtoto niende kazini ambapo alikuwa anafanya kazi, alikuwa anafanya kazi yeye na kaka yake. Nikaenda kwa sababu yeye alikuwa hataki kunisikiliza na nishampigia sana simu. Nikamfuata kaka yake, nikawa namuelezea, nikamwambia bwana shemeji, kuna 1 2 3, mimi nipeni tu pesa ya matibabu nikamtibie huyu mtoto. Alipotokea yeye sasa kaja akanipa bonge la mbao kichwa.
Pole. Vichekeshi lakini ukatili wa jinsia gani?
Kichwa mimi nakumbuka nacheka, lakini ni kitu ambacho mimi hakijawahi kutoka yani kwenye moyo wangu. Yani akanipiga bonge la mbao. Kwa nini unamwambia kakaangu vitu vyangu sio nini? Mwisho wa siku ni ndugu yako. Na huyu nilomleta hapa ni damu yenu.
Ni familia.
Kanipiga basi, niliongea maneno ya laana, unajua ile mbele za watu, ilikuwa gereji. Nimeongea mbele za watu, we mimi umeniharibia maisha, sio jana.
Laani.
Umeniharibia maisha si. Nimeenda baada ya mwezi nakuja kusikia kaenda Singida, katafutiwa mke na ndugu zake, kaoa. Hiyo ndo ilikuwa mwisho wa mimi kusema kwamba sitawahi kumtafuta, sitawahi kumsumbua kwenye maisha yangu.
Before hajaenda kuoa, ulikuwa unafikiria kwamba anaweza kakaa sawa mkaendelea mkamlea mtoto?
Anaweza akakaa sawa, kwa sababu ukikaa na watu wazima anakwambia labda sio akili yake, labda kuna mtu anamfanyia hivi. Lakini ilipofikia mpaka bwana kaenda kuoa, huyu sio wa kwangu tena. Mimi niangalie upande wa pili wa maisha yangu.
Kitu gani kikubwa ambacho kilikuumiza ukiondoa yeye kukupiga? Hadi siku hiyo ukasema da, hii kweli imeniuma hii. Binadamu wako hivi. Tushare hiyo memo.
Tofauti na kunipiga, hapana.
Hamna.
Hapana, kwa sababu hata wazazi wangu mimi kuna kunikanya, lakini sio kunipiga. Mimi nimeishi na baba wa kambo, lakini hakuwahi kunipitisha kwenye malezi yani yale.
Okay. Mputa mputa. Okay. So baada ya hapo mama ndo alikuwa kitegemeo kubwa sana kwenye malezi ya mtoto.
Kabisa, kabisa.
Okay.
Kabisa. Na mamangu mimi alikuwa anauza mkaa. Kwa hiyo mamangu mimi aende polini, achukue mkaa, aje auze.
Alikuwa uzi mkaa vile barabarani jumla viloba hivi.
Hapana. Alikuwa anauza jumla, yani anaenda polini, anakatisha nanili, anachukua vijana, wanakata, wanachoma, wanapanga kwenye magunia, anakuja mjini anauza bei ya jumla.
Baada ya kupigwa hilo tukio la babu mtoto wako, hivi wanaume ambao walikuwa na kuface ulikuwa unawachukuliaje?
Kwa wakati ule kwanza mimi nilivurugwa. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Rich, anajua. Kwa sababu alinikuta kwenye hiyo situation. Anaelewa. Yaani alinikuta wakati ambao nilikuwa sielewi, yani nilikuwa sielewi, yani nilitoka kwenye reli. Yaani nikawa nasema mwisho wa siku mimi acha niishi maisha yangu. Watu wanakuja na kuondoka.
Kwa sababu wanaume wote mbwa.
Yani wanaume wote mbwa, yani mtu akija akaniambia ananipenda, yo.
Unanipendaje?
Unaniambiaje unanipenda wewe? Kwa alinifanya moyo wangu ukawa baridi, lakini mwisho wa siku sio moyo wangu. Kwa nilipenda, nikapenda tena, nikaacha, nikapenda tena na nikapenda tena.
Wewe usikie. Yaani na tukio lote ulipenda, ukapigwa tukio tena.
Unajua Unataka ujue kuna watu sisi hatujaumbiwa mapenzi, hatujaumbiwa kupenda. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kumpenda mtu, mpende mpaka wakati wake utakapoisha, ataondoka.
Sijaelewa. Hujaumbiwa mapenzi vipi yani?
Yaani kuna watu hatujaumbiwa kupenda, kupendwa.
Yaani kupendwa na yani kuumbiwa kupendwa na mwanaume ambao uko naye. Au sijaelewa hiyo statement. Yaani una bahati ya kudumu kwenye mahusiano.
Sijui ni kwa sababu sijui wanakuwa hawaamini kama huyu mtu labda anaweza akapenda. Labda. Lakini unakuta mtu unajitahidi, yani unasema mbona mimi niko hivi jamani? Mbona mimi tu mambo yangu, mbona mimi nimenyooka? Lakini unakuta mtakaa miezi, mwaka, miaka, mtu ataona mtu wake sahihi, ataondoka, atakuacha.
Sio unang'ang'ania?
Hapo sasa kwenye kung'ang'ania.
Wewe sio luba.
Sasa hapo kwenye kung'ang'ania nataka nikusahihishe kidogo, ni kwamba ndio maana nikakwambia kwamba unampenda sana mtu, ila inafikia hatua unasema acha aende.
Aha.
Yaani hapa nitang'ang'ania, mwisho wa siku nitakuja kutoka na maradhi, mwisho wa siku watu wataishia kukudharau na kuona bwana huyu mtu ana kazi zingine za kufanya.
Du, noma sana. Au ulikuwa na date na matajiri? Je, matajiri na wenyewe pia hawana muda wa kupoteza kwa wanawake?
Hapana. Mimi naaminigi sana kwenye kupendana. Hapo ndo nakutanaga na kwamba
Sabrina.
mimi naamini kwenye kupendana. Hapo kwenye kupendana sasa ndo nakutanaga na vimbwanga ambavyo shetani anasubiri.
Kwenye kupendana.
Yaani mimi naamini kwenye kupendana. Mimi sijawahi kumdate mtu labda akakaa akanipa sijui milioni 5, sijui akakaa akanipa milioni 10. Sijawahi kumdate mtu wa design hii. Sijawahi.
Wanapiga pigaje?
Ila mimi inatokeaga tu yani mtu, mimi mbona huyu jamani nimempenda, labda huyu jamani nijalie muamini mara ya mwisho tunaweza tukafanya maisha. Baba.
Kumbe mtu kuna mambo yake hayajakatwa vizuri.
Naishi ya kukaa na marafiki zangu wananiambia utapata mwingine.
Utakuja kutengeneza timu ya mpira.
Hapana. Hapana. Ila namuomba Mungu sana huyu aliyopo sasa hivi awe ni wa mwisho.
Before huyu ambaye tunamuombea sasa hivi, mara nyingi ulikuwa ukitaka kuingia kwenye mahusiano unatumia vigezo gani kuingia kwenye mahusiano? Au wewe una formula?
Kija kwenye kigezo cha kwamba wewe ni mtu wa Mungu, mara umenishauri fanya hiki. Unanichanganya kwa kweli. Yaani mara imefika Ijumaa ukaniambia mama, Ijumaa nenda kusitaka ukaswali. Naanza kupiga magoti namwambia Mungu, au ndo huyu, au ndo huyu baba.
Ndo huyu. Noma sana wewe, noma sana.
Yeah.
Nataka tuchague A au B.
Yeah.
Ukichagua A, ielezee kwa nini A. Ukichagua B, ielezee kwa nini B. Mwanaume mrefu au mfupi? A mrefu, B mfupi.
B.
Mfupi. A mrefu, B mfupi.
B.
B mfupi. Why? Nataka uwe na unamshindilia makonzi.
Hapana, sio kwa sababu nimshindilie makonzi. Bwana, mbona unaniweka kwenye mtego?
For me, mimi nampenda mfupi kwa sababu neno rahisi, tena mfupi asiwe mnene.
Baba,
Ili niweze akitaka nimbebe na mbeba nini.
hamna, watu wafupi wana akili. Sasa mimi sijai kudate mwanaume mrefu.
Are you sure? Hapana.
Sijawahi.
Mrefu kwa mfupi, mfupi kwa mrefu. Kwa hiyo wewe mrefu, sasa mwanaume uliomzidi urefu si noma.
Ni sawa. Wewe huoni hata couple za Kimarekani nyingi zilivyo. Utakuta labda mwanamke ni mwembamba, mwembamba labda mfupi, mwanaume unakuta kajaa mrefu.
Labda mwanamke kajaliwa, lakini mwanaume kidogo tuna balance jamani.
Okay. Nyingine. Real love, manifest.
Real love.
Are you sure?
Yeah.
Sasa tutakulaje?
Sasa hapo ndo nataka nikueleweshe kitu kimoja.
Yeah, tunataka experience yako ndo kitu bora zaidi.
Ndio maana wanaume wengi wanashauriwa wajitahidi sana kuwasapoti wanawake zao. Yaani hata kama mwanamke wako anauza matembele, ya posti yale matembele, mwambie mwanamke wangu mimi anauza na matembele. Hata ukikaa na washikaji zako waambie bwana, mwanamke wangu mimi anauza karanga bwana. Jioni pale anapika uji na karanga, twendeni pale. Yaani hivyo. Leo na kesho kutwa utafeli. Karanga na uji ndo zitakusaidia. Kwa mimi nimekuwa nimejifunza kwamba mwanaume sio lazima akupe pesa. Yaani atakupa pesa alafu atakutumia, mwisho siku hakuna kitu kingine atakachokusaidia. Hakuna. Unatakiwa kuwa na mwanaume mwenye akili, mwenye huruma, mwenye hofu ya Mungu. Maisha yenu mtaona ni rahisi sana.
Hivi ikitokea umepata depression ya kitu chochote, ili kuondoka kwenye hiyo depression unafanyaga kitu gani?
Depression ni msongo wa mawazo.
Yeah. Ugonjwa wa watu wengi sana sasa hivi.
Naliaga sana. Nakaga mwenyewe nalia sana. Kwa sababu unaambiwa si makosa kulia. Yaani lia uliavyo, lia, amka, jipanguse machozi. Utaendelea. Yaani kuliko kuamini kwamba unajipiga kifua bana, mimi naweza. Mimi naweza, mimi naweza. Kubali, yaani mimi tayari nina tatizo. Na hakuna ambaye amepona bila kukubali kwamba mimi hili tatizo ni la kwangu. Hakuna. Kwa kubali kwamba mimi tayari nina tatizo, jifikirie hapa nafanya nini. Kwa mimi nakaga ndani nalia, hakuna mtu anajua. Na mimi ni mvivu sana wa kumfuata mtu nikamwambia nina tatizo. Mimi mpaka nakufuata nakwambia, hey, Edi, nina shida. 1 2 3. Yaani jua nipo hatua ya mwisho. Hata mpenzi wangu mimi anaweza kanikosea nisimwambie kama kanikosea. Lakini ile inafikia hatua namwambia bwana, hiyo imekuwa ni mbaya. Kwa nakaga ndani nalia na nimejifunza kujitibu mwenyewe.
Noma sana.
Yeah.
Umeshawahi kuwa na mahusiano afu ukategemea support kutoka kwake afu akakudisappoint, asikupe ule ushirikiano wa kukusupport? Imeshawahi kukutokea
I mean kwenye kazi zangu au kwenye mambo mengine?
kwenye kitu chochote kile ambacho ukatarajia kwamba huyu kwa sababu si wa kwangu lazima atanisupport, kwa sababu wa kwangu hawezi kumsupport, hakuna mwingine wa kumsupport zaidi ya mimi.
Ishatokea. Ishatokea.
Uliendelea au uliondoka?
Sikuondoka yani mpaka aliponikuta. Nikuta.
Ilikuwaje?
Sikuendelea, niliishi na mtu kwa miaka 2. Baada ya kuzaa nikaja kuendelea kupambana na nini na nini, fanya vaccine. Nikajaga nikakutana na mtu. Akaniambia alikuwa tu kidogo, alhamdulillah Mwenyezi Mungu kamjalia. Kwa ni mtu ambaye alinipa kila kitu ambacho nilikuwa nakitaka, yani kama mwanamke. Akaniambia nitakufungulia biashara. Mimi sitaki ufanye vixen. Sitaki hayo mambo yako ya kugiza giza. Mimi nataka ukae hapa. Kaa hapa, ufanye maisha. So imeenda imeenda miaka 2 na kitu. Na kuja kujua kwamba ana mke. Na kwangu alikuwa anakuja, anakaa mpaka saa 8.
Wakati mwingine anakaa mpaka asubuhi, anaondoka, anaondokea pale anaenda kazini. Mbona mpenzi ndo huyu sasa hapa? Mimi hapa nimebakisha siku tunaolewa. Nilikuwa na mama
Lazima kujichukulia maamuzi. Ulikuwa ushajichukulia maamuzi.
pale pale nilijichukulia maamuzi vibaya sana. Sasa nilikuwa na mama mwenye nyumba yangu mpaka alikuwa anakaa ananishauri, kwa sababu si unajua tena ukiwa kwenye age fulani kuna nguo unakupa unavaa, unajivalisha vinguo. Anambia hapana, hutaki kuwa unavaa hivi. Wewe tayari, yani hapo tayari mtu mpaka anakupangishia nyumba, anakupa kila kitu, huyo mume wako. Hebu siku
Mama mwenye nyumba naye alikuwa ana kimbelembele huyo.
hatari. Nakwambia ananiambia. Mmoja akaingia ndani akaniambia, unataka kanga mwanangu? Kanunue kanga. Tena nakumbuka sikwenda kununua mimi. Alikuwa na, unajua wanawake wa mitaani tuseme, wanakuaga na shughuli zao. Kwa alikuwaga ameenda kwenye shughuli katunzwa, alikuwa na kanga mpya nyingi sana. Kwa akaenda akatoa ndani kanga kama tatu akaja akaniletea.
Jistiri binti.
Kanga hizi mwanangu, unajifunga siku moja moja baba akija. Yaani
Baba.
si anajua, yani alikuwa ananiona kama mtoto wake.
Sure.
Yani anajua huyu jiko muda wote. Mwisho wa siku nakuja kujua yule baba mume wa mtu. Tena kwa shengesha, yani si
Noma sana.
kwa shengesha, kuchambwa. Akasema, jamani, ya nini mimi?
Mikono juu, mwendo wa mateka.
Ndio maana akasema, yani nilirudi nyuma kiasi kwamba mimi sasa hivi niko sawa. Nilirudi nyuma kiasi hivi ulishawahi kujiangalia kwenye kioo ukawa unajionea huruma? Nilifikia stage hiyo, yani baada ya kuachana na huyo mtu. Kwa sababu kwanza alikuwa amenipa hope kibao.
Huyu ndo wa kwangu, hakuna kama wewe.
Wewe nataka nikufungulie duka mama.
Uko nasubiria duka mama, tutarudi hapo kwenye duka. Hii ni Tobatani, leo niko na Brina Sabrina kutoka kiwanda cha Bongo Movie. Kitu kizuri kinaanza na wewe, si ndio? Wanasema zewe unavyo brandi biashara yako ndo zewe ambavyo watu watakavyoinunua na kuipokea biashara yako.
Ndio.
Ili Brina aamini kwamba hii nimebrandi kitu changu, anafanyaga kitu gani na kitu gani? So sasa hivi upo kwenye kiwanda, umeshaanza kumachua, watu wanakuona. So Brina yupo kwenye level gani ya kujibrand? Hata mtu akija hapa labda bila milioni 30 Brina afanyi kazi yoyote ile.
Cha kwanza kitu ambacho nimejifunza kwenye hichi kiwanda chetu, kwanza lazima uangalie story itakupeleka wapi. Yani story inakubeba.
Kwenye kazi yako sasa ya movie.
Aha, story itanibeba, itanipeleka wapi?
Okay.
Kwa sababu afu pia sio kila kazi naweza kufanya. Na ndio maana kuna series ambazo nilifanya za YouTube, ilikuja ikafikia hatua nikasema kwamba bana, nimefanya ndio imefikia muda fulani, lakini siwezi tena kuendelea kufanya series yako kwa sababu naona inanishusha. Nikaamua kuachana nazo. Kwa hiyo naangalia sana hiyo kazi ambayo naenda kuifanya itaniheshimisha au itanifanya mimi kushuka. Alafu sasa ndo tunarudi kwenye mambo ya malipo.
Sabrina, kosa gani hawezi kumsamehe mtu hata muombeje msamaha?
Mtu akinidharau.
Mfano?
Mtu akinidharau. Dharau zipo za aina nyingi. Tukisema tuanze kuchambua moja moja, hatutamaliza, ila mimi sipendi dharau. Yaani hata niwe nimekukosea kitu gani, nifuate niambie. Tutaelewana, sisi ni binadamu, hatuwezi kushindwana. Ila hutaki kunionyesha dharau. Yaani hutaki kunionyesha unamuona yule? Yule si mwanamke tu.
Okay.
Yule si mtu fulani tu. Unajua kuna watu wana hiyo. Huyo si dem tu. Hivyo.
Haitakiwi kuwa hivyo. Sipendi dharau.
Kabisa. Unaamini kwenye nyota? Imekuwa kuna mlipuko mkubwa sana, wanawake wanaamini sana kwenye nyota. Mi punda bwana. Mi punda naendana na mwanaume mwenye nyota fulani. Kwa hiyo mwambii kitu kwenye swala zima la nyota. Unaamini kwenye nyota?
Naamini hivyo vitu.
Lakini unajua yeye ni nyota gani?
Najua.
Nyota gani?
Capricorn.
Hivi ndo wana tabia gani hao? Capricorn.
Si ndo mule mule wanasema kwamba hatuna sijui bahati za mapenzi, kupendwa sijui vipi. Wakiingia kwenye mapenzi wanaumizwa, wanaogopa kuingia kwenye mahusiano kwa sababu wanahofia kuumizwa.
Na hiyo bahati wewe huna.
Alafu vitu gani sijui, yani vitu vingi vingi. Wapole. Lakini sio wapole kihivyo.
Hivi ni rahisi iko wapi? Rahisi kuanzisha mahusiano mapya au kuendeleza yale mahusiano uliokuwa nayo? Wanasema kuanzisha mahusiano mapya ni kazi, lakini kuendeleza mahusiano mapya pia ni kazi. Wewe unakuwa comfort wapi?
Kwenye mahusiano ambayo
Mbuyu ule ule ambao unakusumbua au kutafuta ukurasa mwingine?
kuna wakati tu inabidi utafute tu sehemu nyingine uendelee na maisha yako, lakini bora zaidi wanakuambia kinyago ulichokichonga hakikutishi. Kwa hiyo yani mtu atafanya kila anachokifanya, lakini mwisho wa siku ni wa kwako.
Na inakuchukua muda gani wewe kuingia kwenye mahusiano mapya?
Yani mimi mwenzio sijui hata nipoje.
Kuna watu wiki tu haifiki, kumbe alikuwa shaweka mtu akiba huko.
Yani mimi sijui hata nipoje. Sijui nipoje. Mimi naingia kwenye mahusiano chap chap yani. Chap chap. Mimi sinakwambia.
Ko ngoja.
Me don't care.
Me don't care.
Me don't care. Yani mimi naingia kwenye mahusiano chap chap.
Kweli?
Yani chap chap. Eto ndo kwa mfano ndo umeniambia bwana sikutaki, sikupendi, unitaki. Unitaki. Ndio sikutaki.
Ya kwanza hiyo.
Haya baba, nashukuru. Kila la heri.
Wewe unitaki zako mbili tu, nitaki ya kwanza.
Ya tatu nakushobokea. Hiyo nikikuuliza ya tatu nakushobokea. Hizo sasa zinakuwa shobo. Kwa hiyo mwisho wa siku unitaki. Shukrani baba, asante kwa muda wako. Asante kwa kudumisha vikoba hivi mpaka leo tunakivunja kikoba hichi.
Tunaenda kwa nyingine.
Acha tukaanzishe kikoba kipya. Mimi nishaachana na mtu, nimeachana na mtu. Kaniambia tuachane. Sijui nini nini. Wiki. Siku moja nimetoka seti. Kuna dadangu mmoja anaitwa Zuena, akaniambia, nikitoka hapa inabidi nipite sehemu fulani niende nikanywe maji ya baridi.
Kimiminika.
Nikanywe maji ya baridi.
Ko isuzike.
Nikasema nikanywe maji ya baridi, pressure ikaelevo, nikalale. Huwezi amini nimekutana na mtu pale kaniomba namba. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, nikikwambia niliingia mzima mzima. Yaani aliponiambia tu nakupenda, niliingia.
Ya nini mie?
Ya nini mimi kujitesa? Alafu sasa mimi nakuaga na ile sina mahusiano, uhusiano. Kwa hiyo yani tumeachana sawa.
Ukiondoka akija mwingine nafasi inakuwa iko wazi.
Nakuaga yani sina eti ile na mahusiano haya, sijui na
Mmoja mmoja akiondoka anatafuta mwingine.
Mmoja mmoja. Basi. Sitaki eka eka mimi.
Hivi njaa inazalilisha sana. Njaa inazalilisha sana.
Njaa ya. Hasa ukiwa mvivu. Nazalilika sana.
Umeshawahi kudhalilika kisa njaa?
Hapana, na haitakuja kutokea. Haitakuja kutokea kwenye maisha yangu. Kwa sababu mimi toka najitambua, nimejifunza kuridhika na nilicho nacho. Ninacho ninacho, sina sina. Haitakuja kutokea nikadhalilika. Na namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie sana. Haitakuja ikatokea.
Ushawahi kudate na mwanaume mwenye misifa?
Hapana. Sijai kukutana na mtu wa hivyo. Si nishakwambia watu ambao mimi napenda kuwa nao.
Si kuna watu wanakuoga na mess up. Afa mbona huko sio kwangu huko? Lakini umeshawahi kuingia sehemu ambapo ukaona kabisa hapa sio kwangu.
Sijawahi.
Niliingiaje?
Ishawahi kutokea.
Ilikuwaje?
Sasa si baba, si ndo hayo mahusiano ambayo nakwambia nimekaa nao miaka 2.
Oh.
Yaani ndani unakuja
Lakini si alikuwa yuko sahihi. Issue kwamba alikuwa na mke mwingine.
issue sio tu kuwa na mke mwingine. Issue wakati mpo kwenye hayo mahusiano ya miaka 2, umekutana na vitu vingapi ukawa unavumilia, unaamini huyu mtu ni wa kwangu. Ulikuwa labda unafuma mi message, unajua kabisa huyu mtu leo anatoka hapa anaenda sehemu fulani, anakuaga, anakuongopea, bwana mimi nipo leo nitakuwa busy naenda kazini sehemu fulani, ila unajua ni uongo, haendi hiyo sehemu, anaenda sehemu nyingine.
Yeah, sure.
Yaani unakaa kabisa unasema,
Ili tatizo.
huyu mbona mtumbo wa vibwengo.
Choo cha kike hiki.
Sio mchezo. Sema alijua kuninyoosha. Alinyoosha, nilikuwa na adabu.
Kwa siku ya kwanza kukutana na mtu unaweza ukaijua tabia yake.
Akiongea.
Inachukua muda gani hadi kujua tabia yake? Ukikaa naye.
Mtu gani? Lisaa tu linatosha.
Ukajua hii pancha hii.
Yaani hapa tule kila mmoja aendelee na maisha yake.
Hapo ndo mpo kwenye dinner date hapo. Sema wanawake bwana. Nawapenda sana wanawake. Unaongea we.
Yeah, yani mwisho wa siku
Takununulia nyumba, unaona kabisa mbona huyu sasa hakutakiwa kuongea hivi.
unaona mbona muonekano wake yani, alafu ninavyomuona anaongea vitu 70 tofauti, kila kimoja kimekaa upande wake. Inakuwaje tena jamani? Si nataka kujikaza. Yaani ndani ya moyo wako unaanza, jiblandi basi.
Hata sekunde moja basi ni brand.
Jikaze basi hata tutoke hapa. Hayo maneno kuna mtu anakutana naye mpaka anasema, hayo maneno unajua haitakiwa kuongea siku nyingine kabisa, tofauti hata na hapa.
Sio leo. Leo
Ndio kwanza umekutana na mtu unaanza kumpa story mpaka ya bibi yako siku ya kwanza.
day ya introduction. Mtu anaongelea mpaka namna gani mtakavyokuwa mnalala.
Yaani mimi wewe nikikupata wewe. Nini tena jamani yako? Hayo maneno shatoka hapa kidogo naambia, kwa nilivyokuona kidogo Labda sijui ndo umenichaka. Ina vitu kama hivyo. Lakini tu mtu umekutana siku ya kwanza ndo mmekaa mnaongea. Mtu anaanza, yani wewe mimi nikikupata wewe hadi utaitamma.
Anajipamba.
Unajimaliza. Ndio maana unakuta kuna mtu mwingine anasema hebu ngoja nikajaribu hayo maneno aliyoyaongea. Unakuta sifuri, mtu anakutangaza.
Patupu.
Utamuona mbaya?
Unawezaje kumuona mbaya?
Huwezi kumuona mbaya kwa sababu mwanzoni umejimaliza mwenyewe.
Okay. Tunatarajia kupata mtoto mwingine kwa muda gani? Au sasa hivi hadi tupate ndoa?
Kutoka hapana.
Hujamisi kulea?
Mi Mungu akinijalia tu jamani. Mpenzi wangu tu aongeze juhudi.
Ba mtu nguvu na jitihada ni muhimu sana.
Yaani tu mpenzi wangu aongeze juhudi tutapata inshallah. Muda wowote. Watoto ni baraka.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa hivi mnitegemee.
Sio mtu wa marafiki sana Sabrina.
Ndio.
Why?
Kwa sababu marafiki washanifelisha. Na wananifelisha, sio walisha, wananifelisha sana. Nina tabia ninaamini sana watu. Ndio kitu ambacho yani mpaka sasa hivi nasema mimi marafiki du, acha nipumzike kwanza. Niwe tu rafiki labda awe ni mpenzi wangu hivyo. Lakini marafiki washanifelisha sana. Sana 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 sana.
Tukio gani ushapigwaga na rafiki kwa sababu huyu rafiki kweli? Rafiki sio mtu mzuri.
Sijui nisemeje. Ila ni mengi. Mengi. Mimi siwezi nikaongea kwa sababu kuna mtu anaweza akasema Sabrina baada ya hii interview akaja akasema alinisaidia, alafu ili baadaye aende akaseme kwamba kanisaidia. Kwa hiyo sitaki niweke hivyo, ila walishaniferisha sana. Na mimi ni labda niseme kwamba mtu akikupa nafasi ya kushare naye moment nzuri kama rafiki, muheshimu. Na ukipata nafasi muombee, kwa sababu watu kama hao sasa hivi hawapo. Sasa hivi wasichana tunarogana sana, tunafanyiana vitu vya ajabu sana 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 sana. Kwa labda kwa sababu nasema muda mwingine mimi sijabarikiwaga kuzungumza, yani unaweza ukanikosea nikakaa kimya, sijabarikiwaga kuzungumza. Labda naweza nikasema ndo kitu ambacho kinakaga kinanitesa sana sana
Noma sana.
sana, kwa sababu mtu unaweza ukatoka hapa na rafiki yako ukasema bwana, leo mimi bana nimepiga kufanya mchongo, nimepata hela, acha nimtoe out rafiki yangu. Rafiki yako namtoa out, baada ya hapo anakuja anakaa labda na mwanaume wake au na marafiki wa mwanaume wake, wanakusema namuona yule maji mara moja, vitu kama hizo. Mimi nishakuwaga na rafiki anaenda kumwambia mwenye nyumba, wewe kwa nini una nini unamfanya anaendelea kukaa hapa, kwa sababu tulikuwa tumepanga nyumba moja. Mpe notes, anaipa hii nyumba sifa mbaya. Tunaonekana wote tunafanya biashara fulani. Wakati wewe ndo rafiki yangu na kuamini wewe ndo rafiki yangu. Natoka naenda sehemu ambazo najua sitapatikana na kuachia namba ya familia yangu. Bwana, mama akiwa na shida akikupigia, nisaidie kutatua. Mimi nikija nitafix kila kitu. Nakuja kutoka hiyo sehemu ambayo nilikuwepo narudi, mwenye nyumba ananiambia kodi yako ikiisha inabidi uondoke. Mdogo wake yule binti ndo ananifuata ananiambia, mimi nakupenda wewe ni kama dada yangu, naona mapambano yako, ila mwenye nyumba anakufukuza kwa sababu 1 2 3. Dada yangu kaenda kumwambia hivi na hivi na hivi na hivi.
Noma.
Inakuwaje? Kwa inabidi utoke, uanze tena kuwaza kwamba natafuta nyumba mpya, nikaanze tena upya. Mtu ambaye ulikuwa ukienda kununua nguo unamnunulia, mtu ambaye ulikuwa ukiona chakula sema siwezi kula, na unachukua chakula unaenda kama familia. Nilikuwa nachukulia ni wale tayari ni familia yangu, ni ndugu zangu. Na ndio maana hata mdogo wake aliniambia mimi nakuheshimu wewe kama dada yangu, na ndio maana nakwambia hivi. Hata hapa atakuwa anaelewa yani nini naongelea.
Pole. Pole.
Pole mwaya.
Bora rafiki wa kiume kwa hiyo. Si bora rafiki wa kiume.
Hapana, marafiki wa kiume na yenyewe jao.
Friend with benefits.
Hapana, sitaki.
Mimi naomba nikushukuru sana. Tumeongea mengi, hatujaongea sana filamu.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.